Gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje? Ni dalili ya mvua ama mvua ni wewe mwenyewe unajinyeshea? Ulimwambia njoo kuna mvua, akasema madaraja yamevunjika. Nipo na gazeti la Mwananchi, Nipashe, Habari Leo, Uhuru pamoja na Mwanaspoti, na hii ni Pepa Toku. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi, habari ya kwanza. Kwa nini kuweka akiba unakuwa mtihani mgumu? Ni kwa sababu da kuna masaji. Wewe ushawahi kuweka akiba da? Unatoka zako unaenda vizuri tu saluni kunyoa na 3,000. Unafika kule unakwambia nusu, mbona tunakuona kama vile uso una mafuta. Tunaona kama vile unataka ufanye scrub, unaona uso umefanya scrub. Tufanye scrub 70,000 sawa, mbona ndogo? Unajikuta umetumia 200,000 na ile 3,000 yako. Na umempa na ya kutolea na namba ya simu na nyingine kwambia ukifika nyumbani nakutumia. We kuweka akiba da. Kuweka akiba da. We. Habari nyingine ya pili, mjadala wa mafuta wa Korea. Mjadala wa mafuta wa Korea. Wetu wa Korea. Wa Korea. Wasafirishaji waongeza shinikizo nauli ipande. Wasafirishaji mnafikiri nauli ikipanda sisi nyinyi wasafirishaji, ila madereva. Wadau wataka serikali ipunguze tozo. Hiyo ndio ndo njia ambayo kidogo punguza tozo kule nauli zinabaki pale pale, maana mafuta yanashuka bei, si ndio? Igeukie gesi. Kwenye kugeukia gesi tutaona ye. Vingine vituo vya gesi unakuta havijajaa, vingine vichache vile kuna foleni ndefu kama lijongo. Hapo kwenye kugeukia gesi tutaona. Au tumejipanga gesi. Wengine unapandaga yale mabajaji au magari yale manini ya kurequest yenye magesi. Unawaza hapa hii show ikilipuka. Tumejipanga kwenye gesi. Mheshimiwa Rais Samia apunguza ukubwa wa misafara yake kubana matumizi. Mama amesema we na watoa wote kwenye yale magari mengi yanapita vyu magari 8,000. Unapanda kwenye basi kwa sasa kwenye yale mabasi ambayo Mheshimiwa Rais Samia sio tutakuwa tunapanda ili sasa waheshimiwa sio wanachelewa, lazima kwenye milango wale wanakuwa makondakta. Naomba mimi niwe kondakta wenu. Piga debe. Wabunge, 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 basi ili hapa. Waheshimiwa mawaziri, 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 oe mawaziri bunge. Mheshimiwa Ulega naye unakuta anachelewa basi anaanza kukimbiza na bodaboda yeye na Mheshimiwa Makonde. Hiyo chelewa basi ya mheshimiwa. Sio kwamba mnapanda magari yenu, saa hizi ni mwendo wa basi. Sasa mkichelewa ule weni. Na mimi mkinipandisha mnawadai nauli. Ila mabasi, punguza matumizi, tutafanyaje sasa? Marekani Irani zasitisha vita, mafuta ya shuka. Wamepeana masharti. Sasa ni kama vile mtu mpo ndani wewe na mkeo mnapeana masharti kwamba kuanzia leo sasa tunaacha kupigana, hebu tuwe serious na hili jambo, tunafanyaje sasa? Hapa ndo misosi inaanza kupatikana sasa. Mambo ya Hormuz, meli zinapita vizuri, mafuta. Unajua mafuta yalipanda hadi mafuta ya nazi yalipanda. Kile kitu bora kinapanda bei, kweng, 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 kinapanda bei, wewe kinapanda bei, kweng, kweng, kweng. Nafanya sasa. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tugeukie gazeti gani? Tugeukie gazeti la Nipashe. Tugeukie gazeti la Nipashe. Habari katika gazeti ya Nipashe nasema ripoti yahitaji Tanzania kushindwa kudhibiti tumbaku. Kudhibiti tumbaku hapa Tanzania, kwanza ningeomba Harmonize akamatwe. Unadhibiti tumbaku, unadhibitije tumbaku? Hujamkamata yao yao. Yao yao. Yao.
Serikali inataka dhibiti tumbaku, wewe mbona una yao yao. Ripoti hiyo kushindwa kudhibiti tumbaku, mnajua kabisa sababu ni yao yao, alafu mnashinda tu kumwambia ni njoo tukuweke ndani kudhibiti tumbaku kwa kukamata yao yao. Tafanyaje sasa? Bei za shuka kimataifa, Irani Marekani zikisimamisha vita. Hapa kwenye habari picha tunaona akili unde ikiwa imeonyesha viongozi wawili ambao haiwezi kutokea wakashikana mkono wakiwa wameshikana mkono. Unaona Trump amemshika mkono na niliu kiongozi wa Irani. Ila AI inaweza kukufungisha hadi ndoa. Watu wanasherehekea na unaweza kuwabishia watu kwenye harusi, nimekula, ukamwambia sijala, wakasema umekula, wakatengeneza pale video haraka haraka, shosho, unaonyesha upo kwenye foleni, si ana hapa nenda kwenye foleni ya msosi, mimi sio mimi huyu, angalieni hadi tumboni. Na unafanyaje sasa? Nani hilo ilikuwa ni gazeti la Nipashe. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, wawili jela miezi 6 kwa kuzusha kuibiwa nyeti. Jamani wananchi, watu nimeibiwa nyeti, imeshikwa bega. Abi, hebu tuone kama kweli zimeibiwa, mbona zipo? Zimerudishwa. Sasa wewe kweli jamani, umeshikwa bega wewe. Sasa hivi hamna hata zile nyimbo kwenye klabu ambazo anapigaga DJ, shika bega umpendaye, ingia kati. Haipigwe, ingepigwa tu mshike miguu umpendaye, ingia kati. Unashika bega umpendaye, sio unafika katikati mazaga hamna. Sasa wamekamatwa, wamezusha, ameibiwa, alafu serikali imeenda kupima, we mbona mazaga yapo? Wanaambia nilikuwa nadhani hayapo, ni kuna muda nilikuwa naona hamna kitu. Ila jeti huko itaundwa tume ya kuchunguza wizi wa nyeti, na tume itakuwa ni ya nyeti. Ya bongo. Sasa hizi baada ya kushughulikia mambo ya kiuchumi tunashughulikia mambo ya kuibiwa nyeti, na au aundwe waziri wa nyeti awe analinda nyesi pamoja na ukaribu wake na miguu. Haki ya Mungu. Habari nyingine katika ukurasa wa 5 gazeti la Habari Leo, aliyeuawa kanisani alikuwa na tabia ya kwenda kuomba fedha. Sasa akauawa. Walimuuaje? Katika ukurasa wa 5 kwamba aliyeuawa huyu alikuwa anaenda kuomba omba, jamani, nipo kanisani naombeni mnisaidie. Mbona mshua alikuwa anasaidia watu mikate na samaki. Sasa ungepewa na wewe mikate na samaki ukauze. Lakini habari kuu inasema Mheshimiwa Rais Samia asema tupunguze matumizi ya mafuta. Punguza matumizi ya mafuta. Anza na magari katika msafara wake, asema Tanzania bei ni nafuu. Aonya wafanyabiashara kupandisha bei holela, ataka uvumilivu. Uvumilivu. Tafanyaje sasa? Unakuta mtu mafuta yale yale unayo, hata bei haijapanda, kuna nilio kwenye ile mzigo uliokuwa nao unapandisha tu bei kiholela, unaumiza wananchi. Kwa nini lakini? Kwa nini? Gazeti la Uhuru linasemaje? Habari kuu ni hiyo hiyo, msafara wa Mheshimiwa Rais Samia kivingine, aelekeza kupunguza idadi ya magari au agiza viongozi wengine nao kufanya hivyo kunusuru mafuta. Ningeomba tu mheshimiwa, sio tu kupunguza na nili magari, wengine wasitumie kabisa magari. Unakuta mtu anakaa hapo hapo Dodoma, anataka aende tu hapo na nili, hey, aje hapo kukusalimia, si anatembea tu anafanya jogging. Mheshimiwa unaenda wapi? Nafanya jogging, naenda kumuona Mheshimiwa Rais ameniita. Sio kuna zile baiskeli zile parking pale Dodoma. Mheshimiwa, wanashindwa kupanda baiskeli, kwani kupanda baiskeli si ndio wanaenda wanaona na kero za wananchi mtaa kwa mtaa. Magari ya paki ya serikali nchi nzima imepunguza mafuta lita ngapi? Kama sio lita 8,000 hapo lita elfu ngapi cubic meter. Baiskeli shwa ofisini, nyumbani. Muda mwingine wa work from home. Siku hizi kuna internet mheshimiwa, funga internet, wengine wafanyie kazi nyumbani. Hakuna kutoka na magari ya nanilio. Au watanimaindi wewe doko na shauri serikali kuhusu kutumia nanilio. Wewe unajua raha ya kukaa kwenye V8? Yes, mtengeneze mshushe yale magari nani viti vyake ukalie nyumbani. Kwa nini shida? Shida ni kukalia kiti cha V8.
King'oe ukalia huko ndani uko unafanya kazi. Mwendo wa mabasi oya bungeni. Moja kwa moja tuende katika habari za michezo na burudani. Katika habari za michezo na burudani nipo na gazeti la Mwanaspoti. Habari kuu nasema msako wa Simba Azam leo, mechi zote leo Alhamisi majira ya saa 10 jioni ni TRA na Simba Sport Club. Je, TRA watakusanya kodi ama Simba wanataka wakwepe kodi leo? Direct and indirect tax tutaiona leo. Lakini moja kwa moja pale walima maparachichi Mbeya City saa 10 jioni Kwaraa Stadium wakikumba Azam, wakikutana na Azam, wazee wa lamba lamba. Yes, lakini Europa League ni Bologna pamoja na Aston Villa saa 4 usiku. Habari nyingine nasema muda wa Pedro namba zake zaanza kutisha. Yanga ichana Pamba Jiji nyumbani 3. Pamba wameshindwa kumeremeta mbele ya Yanga 3. Nyoshwa mtu na Pamba hajawahi kuvuka Yanga hata tugoli tu moja. Hatari sana. David Raya masterclass kuisevu Arsenal. Arsenal ilimkunguta mtu goli moja huku Bayern naye akimkunguta mtu chuma 2-1 kukutana Real Madrid. Lakini katika mechi za jana tumeshuhudia Barcelona akichapwa kupokea kichapo akiwa nyumbani kutoka kwa Atletico Madrid. Lakini PSG imeendeleza ubabe mbele ya Liverpool, Liverpool, Liverpool. Liverpool. Sasa hiyo Liver, si mtoe hiyo Liver ibaki pool muanze kuogelea. Liverpool imeisha. Yaani sasa hivi hata nyinyi wenyewe kwenye mazoezi inakuta mnajifunga. Ila Liver. Tutafanyaje sasa? Ndio hivyo. Na tukimalizana na habari za michezo na burudani, gazeti la Mwananchi anasema Dar City yaziwekea mikakati milioni 572. Kirudi tu dawa nakutana nazo. Safi sana Dar City, na mimi nataka niwe nanilio kwenye Dar City na kaka ufupi kangu ni kada Dar City. Kweli Yanga hawafungiki mpaka leo mechi zote walizocheza Yanga hawajapoteza mchezo wowote. Hongera sana Yanga, hongera, tukutane tarehe 3 pamoja na Simba, tutaona vile ambavyo inakuwa. Ladies and gentlemen, kumbuka ulikuwa na mimi mchambuzi wako wa magazeti Frank Matthew. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, lakini kumbuka tu tunaelekea tarehe 8 mwezi wa 5 pale Mlimani City kuna show kubwa kabisa ya Asante Tanzania yake Christian Bella ikiwa imeandaliwa na BlackPaida. Nunua tiketi yako kupitia Nilipe App. Nyuma ya kamera yupo Bachu. See you next morning.